Yanga imejaliwa, Yanga ina warembo. Mambo zenu?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Shamila Kataya.
Unatokea wapi?
Natokea Gairo.
Umetoka Gairo kuja Dodoma mapema kabisa, ushafika Jamhuri hapa.
Tunajua wananchi tena tuna jambo letu leo.
Jambo lenyewe litakwenda leo.
Lazima liende.
Unaonaje mechi ya leo kwanza?
Mechi ya leo naiona ni nzuri na tutashinda. Sina mashaka na hilo.
Mechi tatu mme draw, hamjapata ushindi. Uone kwamba na leo mnakutana na Dodoma Jiji ambao wao wanasema hapa ni machinjioni. Uone kwamba itakuwa ngumu.
Hakuna, kwa sababu kama tulishamalizana nao kwa da. Kwa hiyo kwa huku ni tunamalizia. Hayo matokeo ni swala la muda. Kwa hiyo tusubirie. Mimi na imani tuna magoli yetu kama sio mawili, matatu.
Tunatetema leo.
Kabisa.
Hajafunga mechi tatu na yeye. Ni kwamba mambo yanazidi kuwa magumu sasa hivi kwake mbele.
Hamna, hizi ni changamoto tu. Hata kazini kuna muda unapata changamoto. Lakini hajapata, lakini imani leo.
Tema tu. Asante sana. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Zena.
Wewe umetoka Gairo au?
Hii Gairo moja.
Umetoka Gairo na mmeshafika sasa Jamhuri.
Mapema sana.
Vipi unaonaje ngoma ya leo hii?
Hii tushamaliza saa 2 asubuhi, imeisha.
Mapema kabisa. Unakuja kukamilisha ratiba tu.
Kabisa kabisa. Yaani sisi tunakuja kukamilisha ratiba tu na zetu Gairo. Leo tunatetema, leo tunatetema.
Lazima kutetema, ni mwendo wa kutetema.
Leo hii.
Na mjemisi kweli kutetema, mjatetema mechi tatu.
Au leo tunafanya hivi, yani hatufanyi fanyi, yani leo tunapaa leo.
Dodoma Jiji wagumu sana wakiwa hapa.
Hamna cha ugumu, yani hamna mkate mgumu kwenye chai kangu.
Kwa hiyo mambo yanakwenda kiwepesi kabisa.
Mambo yanaenda kiwepesi kwa kweli.
Mchezaji wa Yanga ambaye unampenda ukiachana na Mayele, mwingine nani ambaye unampenda?
Mimi kwa kweli nampenda Mwamnyeto.
Bakari. Nondo mwenyewe.
Diala mwenyewe yani pale kaka mkuu, unajua? Kaka mkuu alibikage.
Kiongozi. Yuko vizuri.
Ipo vizuri sana.
Kama ukitana na Mwamnyeto hivyo, neno gani ambalo unaweza kumwambia?
Mimi kwa kweli nitamwambia heshimu kazi yake ili kiwango kisishuke.
Zaidi.
Yani a maintain hapo.
Nasikia msimu ujao anaweza kaenda Simba.
Hamna hicho kitu. Wananchi tupo makini sasa hivi, watu washaongezewa, walikuwa wanataka Kibwana. Kashapewa mkataba tayari miaka 2. Mwamnyeto sasa asubiri. Na mambo yani ile chini ya kapeti ile wanavyosema za ndani tayari.
Shamaliza.
Kashamaliza.
Nasikia mnamrudisha Morrison.
Morrison wa nini? Kama anamrudisha, si unajua sisi mashabiki.
Kwa nini mpewa hamtaki sasa hivi?
Yule anataka kutusumbua sisi akili zetu. Yani kama kiwango kweli anacho kizuri, lakini ndio hivyo. Yani anataka kutuchezea akili, mara anaenda huku, mara tunaenda huku, mara sisi tunaenda wapi huko, sijui kafu kufanyaje. Sasa anatulingia na kiwango chake sisi bwana. Yaani kama mimi hapa aende tuchukue wengine, kama hela tunayo tunachukua wengine kango. So yeye aende kwanza kwake akajifunze kidogo nidhamu.
Nakosekana. Uone kama kuna shida fulani hivi, mtu fulani ambaye yuko vizuri.
Si unajua kikosi kipana, ukiambiwa kikosi kipana ni kina maana yake, kuna watu pale watareplace nafasi ya Bangala. Yaani wapo, kuna watu vilaka kule wakina Faridi mavilaka. Kwa unaweza kushangaa pale yani formation ikabadilika. Kwa mfano mechi iliyopita Jobu hajaingia, leo akaingia Jobu, Faridi akaanza, huku Kibwana, huku nani, yani mambo yakaenda vizuri. Kwa hiyo yani hiyo swala la kusema sunani akikosekana nani hata akikosekana nani leo, yani leo ushindi upo. Nishakwambia tumemaliza saa 2 asubuhi tushamaliza.
Bwana, nakushukuru sana.
Haya poa.
Asante.